Kama nilivyotajwa kwamba ni mkurugenzi wa dawa tablighi pamoja na madrasa mkoa wa Dodoma kwa nafasi ya mkoa BAKWATA, na nimesimama kwa niaba ya Sheikh wa mkoa Sheikh Musa Rajab Shaban ambaye ilikuwa tuwe naye leo katika viwanja hivi na eneo hili, lakini dakika za mwisho amepata udhuru. Lakini pia ilikuwa tuwe na katibu wa mkoa Mzee Hussein Kuzungu, hali yake ya kiafya haijamruhusu, ameshindwa kufika. Kwa hivyo hao nawaombea udhuru na muwakubalie kwamba tuko nao kwa yote, na wameniagiza kwamba niwafikishieni salamu hizo. Baada ya salamu hizo, leo tumekutana hapa, tuna mambo makubwa ambayo yenye kutambulika ni mawili. La kwanza ni dua, kama hivi ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini kubwa zaidi ni kufanya harambee kwa sababu ya ujenzi wa msikiti katika eneo hili ambalo tumo. Kwa wale wenyeji wa eneo hili la Veyula na wapita njia kadhalika, tunafahamu kwamba hapa tulipo palikuwa na msikiti hapa, lakini haupo sasa. Utakuwepo mkubwa zaidi kwa mapenzi ya Mungu. Na mpaka sasa Waislamu wanaswalia eneo lile ambalo wakina mama wamekaa. Ni eneo ambalo sio rasmi, ni dharura. Kwa hivyo, kwa kuwa pale ni dharura, wanatakiwa Waislamu warudi katika eneo lao la asili, lakini hawawezi kurudi ila kwa kukamilika ujenzi, na hilo inshallah nitaligusia mwishoni. Mbele yetu tuna mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kutubia, mwezi wenye maghfira, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu anakuwa karibu na waja wake mno. Kwa hivyo ni sisi wenyewe waja tukatae kuwa karibu na Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa tayari kuwa karibu na sisi. Sasa tunaupokeaje mwezi wa Ramadhani? Waislamu ulimwengu mzima tumejiandaa kuupokea mwezi wa Ramadhani, lakini Waislamu wa Veyula katika mapokezi ya Ramadhani, mmoja waliloliandaa wao wakalipendelea wao, ambalo ni jambo la kheri, ni kuchangia ujenzi wa msikiti, kwa sababu msikitini ndio watu wanakaa itikafu. Huwezi kukaa itikafu sokoni, na msikitini ndio watu wanaswali tarawehe, na msikitini ndio jamaa inasimamishwa. Kwa hivyo wakaona katika mapokezi ya mwezi wa Ramadhani watukusanye, tukutane hapa na tushindane, tujitolee katika ujenzi wa msikiti huu, na insha Allah Mwenyezi Mungu awe ndio msimamizi mkuu wa ujenzi wa msikiti huu. Ndugu zangu, maandalizi ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani yako sampuli nyingi nyingi mno, bila adadi wala hazihesabiki. Wapo wanaojiandaa kwa vyakula, kuna walioandaa futari nzuri nzuri, wao wakidhani kwamba Ramadhani ni kujaza tumbo, lakini kuna waliojiandaa wao kwa sampuli mbalimbali za kuzua maradhi, kusingizia magonjwa ili wapate udhuru wasifunge, na hao wamejiandaa pia. Lakini Kuna waliojiandaa kwamba mwaka jana alifuturisha watu watatu, mwaka huu atafuturisha wangapi? Na mimi na wewe pia tujiulize hilo. Kama mwaka jana ulifunga au hujafunga, na wewe ni Muislamu umewajibikiwa kufunga, lakini uliwafuturisha wangapi? Au umefuturu na mkeo chumbani? Ndio mapokezi hayo. Lakini ili tufaulu katika mapokezi yaliyo makubwa matukufu, tuandae nyoyo, tuziandae nyoyo zetu, kwa sababu moyo ndio mahalul iman. Moyo peke yake ndio mahalul iman wal irfan wattaqwa, ndio mahala ambapo imani inakaa, utambuzi unakaa na uchamungu unakaa. Na niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu kwamba tuandaeni sana nyoyo. Tukiandaa nyoyo, jambo la ujenzi wa msikiti ni dogo sana, dogo kweli kweli. Kwa hivyo na sisi Ramadhani inakuja, tusafisheni nyoyo zetu. Usiyepatana naye, patana naye kabisa. Ambaye hamuelewani, elewaneni. Mke na mume mna mizozo, malizeni. Ramadhani ndio inatukusanya mahala pamoja. Pana waume wanarudi saa 7 za usiku, lakini Ramadhani magharibi tu yuko nyumbani kwake. Saa 7 tafutari wapi? Anarudi na mapema. Kwa hivyo wakina mama na wake zetu na dada zetu, Ramadhani inapokuja inawasogezea waume zao sana. Kwa hivyo itakuwa ni ajabu tena kuna familia haipatani. Yote haya nyoyo ziwe safi.
Rahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha siku ya leo kukutana katika mkusanyiko huu. Hayakuwa kwa mapenzi yetu sisi, ila kwa mapenzi yake yeye Allah tabaraka wa taala. Mbele yenu nasimama hapa naitwa Malik Masudi, ni mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Nimekuja na ndugu zangu hawa. Hadhara hii haikuwa ya kwetu sote, haikuwa ya kwetu sisi ambao tumefika hapa, au ya kwangu mimi ambaye nimefika hapa. Kwenye kusanyiko hili kubwa ilikuwa kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya ya Dodoma, Mheshimiwa Alhaji Jabir Shekiweri, ambaye kwa sasa hivi yuko safarini, alipata changamoto kidogo, yuko safarini jijini Mbeya. Lakini pia afisa tarafa wetu kaka yetu Songoro ambaye pia alitakiwa afike hapa, pia naye amepata changamoto ya hapa na pale ya kibinadamu ambavyo Mwenyezi Mungu ametukadiria binadamu. Ukamilifu ni wa kwake Allah tabaraka wa taala. Ndivyo ikatupasa sisi kufika hapa kuyapokea yote ambayo yanatakikana kuchukuliwa haya na kufanyika hapa, basi tuyafikishe kwa ofisi ya mkuu wa wilaya na kuweza kuyafanyia kazi kama ambavyo tumeona yamefanyika. Hongereni sana Waislamu wa kata ya Veyula. Kiukweli jambo ambalo tunaenda kulifanya ni thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ni thawabu kwa waumini wote wa Dodoma, si Veyula peke yake, kwa sababu tayari Dodoma ilishakuwa jiji, risala yetu tunazungumza hapa, na tunayo baraka kubwa katika kata yetu ya Veyula. Tuko karibu na kata ya Msalato, ambapo hapa kuna jengo uwanja mkubwa wa kimataifa. Lakini si hivyo tu, tuna barabara ya mzunguko inajengwa jirani na sisi hapa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunategemea kupokea wageni wengi wa kila aina, wa ndani na nje ya taifa hili la Dodoma. Wageni hao muda ibada utakapofika hawatakuwa na sehemu yoyote ya kufika zaidi ya kufika kwenye masjidi hii. Hivyo jambo hili ambalo tumeenda kulichukua ni dhima kubwa na ni jambo la baraka kubwa ambalo tunaenda kulifanya kwa Waislamu na kuendeleza Uislamu wetu Kiukweli nawapongeza sana. Mwakilishi wa shekhe wangu wa mkoa, kaka yangu, nikupongeze sana. Tunapozungumzia Tanzania ya amani, hii ndio maana yake na huu ndio mfano halisia. Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara mahiri sana wa kudumisha na mstari wa mbele kudumisha amani na umoja wa kitaifa katika taifa letu la Tanzania. Hachagui chama, hachagui dini. Na haya mmeyafanya Masjidi Rashad. Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Huu mliofanya ni mfano wa kuigwa na ndio tunaotaka wana Dodoma wote tuuone na Tanzania kwa ujumla. Maendeleo hayana chama, maendeleo hayana dini. Leo hii tunao ndugu zetu wa KKKT, tunao ndugu zetu wa vyama vyote vya upinzani na chama tawala. Hii ndiyo tunaitaka Tanzania. Uislamu ni amani. Mwenyezi Mungu ametushushia kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani kiwe kiigo chema kudumisha amani. Wale ambao wanadhania Uislamu ni dhana potofu, hawa wamepotoshwa. Nyie mmedhihirisha kwamba Uislamu ni amani na ndivyo tunavyotaka tuishi Waislamu, ili watu wengine wajifunze kupitia Uislamu unaofanyika. Na nyumba hii ya ibada insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itasimama na itakuwa ni kiigizo chema kwa vijana wetu hawa ambao tumewakusanya leo hii hapa. Niseme kwamba yote ambayo yamezungumzwa kwenye risala tumeyapokea na tutamfikishia Mheshimiwa Alhaji Jabir Shekimweri. Anawapa salamu nyingi sana. Alitamani kuwa na sisi siku ya leo hii, lakini kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wake ameshindwa kufika. Salamu hizi zinaambatana na kutukumbusha kudumisha amani na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ametukumbusha kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ametuomba vijana wote na hasa Waislamu tuweze kuingia kwenye vinyang'anyiro vya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye ngazi zetu za mitaa mbalimbali. Lakini pia mwakani uchaguzi mkuu wa rais, madiwani na wabunge. Ametuomba wana Dodoma na wana Veyula kwa ujumla kuweza kushikamana kudumisha amani kipindi chote kuanzia wakati wa kampeni mpaka wakati wa uchaguzi, kudumisha amani. Lakini zaidi ametukumbusha kuendelea kudumisha amani katika wilaya yetu ya Dodoma na kuendelea kuwa kiigo chema. Dodoma sasa hivi imepata heshima kwa kuwa mfano wa kuigwa na baadhi ya majiji, kwa kuwa na mstari wa mbele katika kudumisha amani na kutokuwa na vitendo viovu. Kwa wana Veyula, heshima ambayo tumeipata miaka yote tuendelee kuidumisha. Tumejiliwa na barabara ya mzunguko, tumejiliwa na eneo la uwanja wa Msalato, basi isiwe sababu ya kuwakaribisha waovu katika maeneo yetu. Tuendelee kudumisha amani yetu, na pindi wanapojitokeza waovu hao, basi tuwe wa kwanza kuwafichua na kushirikiana na serikali bega kwa bega.